Hakuna namna tena. Right, yo. Yeah, sasa basi nisikilize. Oya, Uchebe bana alitrend baada ya kuchora tattoo ya mkewe Shishi Baby, right? Sasa kilichotokea ni kwamba watu wanataka kujua yani imekuwaje, imeguswa vipi na nini na nini na nini. E-News tukaona hii issue bana, hii inabidi tumuibukie mshikaji na tupate hii exclusive. Amezungumza kupitia E-News, anasema kwamba yeye sio mkamilifu, you know what, na kile ambacho amekichora si tattoo kama jinsi ambavyo watu wengi wanafikiria, kwa sababu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu kuchora tattoo ni dhambi, kwa hiyo ni hina. Yo man, na alichokizungumza ni kwamba sometimes inabidi amsurprise tu mke wake, anatoka Abagereji hana mkwanja na nini, kwa hiyo kukosa pesa sio kukosa mapenzi pia. Yeah, Uchebe amechana E-News like that.
Cha kwanza watu waelewe kwamba mimi sio mkamilifu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo mkamilifu. Na kuweka wazi kwamba ile sio tattoo. Kwa sababu unajua sifa ya mwanamke, ndio maana watu wengi wakiwa wanakaa wafanya biashara wengi matajiri sasa hivi wamekuwa filamu za mapenzi, sawa bana, nyimbo za mapenzi, lengo na madhumuni kuwatengenezea mazingira wanawake waishi inspire katika mahusiano yao. Hata mimi pia ngasema nifanye kitu ambacho mke wangu nitabadilika leo nirudi nyumbani kama nimetoka gereji sina pesa, lakini hata nikiwa nyumbani nimevua t-shirt yangu imekaa au na jina lake, lakini si tattoo ile, ile ilikuwa ni piko.
So ni piko ambayo unataka ifutike baada ya muda mfupi.
Nishaifuta kwa sababu ilikuwa basi naenda kusubiri nirudi nyumbani tu pale. Na swala insha nikafuta.
Lengo haswa lilikuwa ni nini? Kwamba umefikia hatua kwamba hauna mkwanja wa kumridhisha mke wako mpaka unaamua kuonyesha sasa kwenye mitandao kwamba mimi sasa hivi nimefika hapa na Shilole.
Hapana, alafu naweza nikaambia kwamba watu katika mahusiano sio pesa. Kwa sababu hata Shishi kukutana mitihani mingi, wanaume wengi ambao wenye pesa na sio wana pesa, lakini kwamba wai kakaa na mimi. Kwa hiyo nimejitengenezea mazingira yangu kwamba mimi riski yangu au nikadiria Mwenyezi Mungu mimi ndo ninayo. Kama unaweza sawa, usipoweza basi sawa.
So ile ilikuwa ni surprise kwa mke wako, haikuwa tattoo.
Yeah. Wala sio tattoo, Mungu anusuru.
Kwa nini unahisi watu wameichukulia kama hey, Uchebe naye kafanya Uchebe, yani watu hawakutegemea?
So kwa sababu naweza nikaniambia mimi ni kijana tuko tofauti, vijana wako tofauti tofauti. Kuna mwingine kaeka mableach kichwani na maeleni na manini tofauti. So mimi nilijitengenezea mazingira yangu kwamba haya ni maisha ambayo mimi naishi mimi. So kwa ni mtu ambaye nikaona mtu kafanya jambo baya namuelimisha. Kwa nilivyoingia huku watu wameshanitengenezea mazingira hayo, anafanya ibada, anatulingania. Kwanza nawashukuru, unajua hamna jambo zuri ukiona ambako unafanya jambo mbaya alafu watu wanakulingania, wanastaajabu, why kafanya vile. Ujue basi una thamani kubwa katika nchi yako. Kwa hiyo naweza nikamwambia nimefurahi sana unifuatilia na nimeshukuru. Yaani nawashukuru sana kwa kunisihi vitu vizuri. Shishi nilimtengenezea mazingira nilivyomkuta zile tattoo, nikamtengenezea mazingira uharamu wake na dhima yake na adhabu yake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alijitengenezea fikira kwamba mimi ni Muislamu, kwa ninachokifanya si sahihi kwangu. So ndio maana hata akifanya jambo kwa mtu yoyote, kama Billnass ni mtu wake wa karibu sana. Sana sana sana. Yaani ningeweza nikasema Billnass na Shishi. Yaani Shishi amemsaidia kiwango kikubwa sana Billnass. Hata nikikaaga naye mwenyewe anakiri hivyo. Anamrespect kama dada yake. Ndio maana alistaajabu baada ya kuona vile Shishi alistuka. Ilikuwa ni asubuhi ile. Billnass alimpigia simu.
So unadhani kwamba alishtuka kwa sababu dini imemuingia na ameelewa madhara ya tattoo, au alishtuka kwa sababu alishachora tattoo za watu mwilini mwake alafu mwishowe zikamtokea?
Hapana, Shishi alianza kuchora tattoo zake before hata ya watu, na tattoo zake mwenyewe kama mwanamke matuzeni, mara akachora piko, mara akachora ua, akafanya nini. So kwenye maisha unapitia vingi, kikubwa kuomba mwisho mwema. Kwa hiyo mwisho mwema wake unaonekana sasa hivi mpaka kufikia hatua hiyo mtu kujutia kitu ambacho alichokifanya, huyo basi takwa imani bado haijapotea kwake. Kuna wapo watu ambao wamefanya afu hawana hata muda, unajua. Yaani nafsi zao zimepotea, yani hawana hofu. Wajitengenezea mazingira, mimi nipo kila siku duniani. Lakini kesho upo unashangaa unapelekeshwa unaanza kujuta. Yeah.
So tutegemee kwamba tutaona surprise nyingi na nyingi na nyingi kutoka kwa Uchebe kwenda kwa dada yetu,
Ni vitu vingi ambavyo vipo, nashukuru Mwenyezi Mungu vitakuwa.
ambavyo utakuwa unatuonyesha kwenye mitandao pia,
Sasa nitafanya nini mke wangu ama mke wangu nimemtoa katika mitandao, nitafanya nini sasa? Vitu vingine vya kheri viweke dhahiri, ambavyo unajua hivi vitu sio vizuri, inapotosha jamii, basi havipasi kuweka katika social media au katika mitandao.
lakini surprise ni nyingi.
Surprise kwa mwanamke ambaye unampenda afu mkeo, unaruhusiwa.